Habari yako? Okay, mi naitwa Dennis Magessa. Yes, kama kawaida tunaangalia fursa za kazi kwenye nchi mbalimbali zilizoendelea, lakini pia tunajifunza mambo mengi all about travel issues, issues zote za kusafiri. Unataka kwenda kufanya kazi, unataka kwenda kusoma, unataka kwenda kutibiwa, unataka kwenda kwa ndugu, rafiki, hujui pa kuanzia wapi, hujui namna gani unapata tiketi, hujui namna gani ya kupata visa, hujui the process, au una passport na vitu kama hivyo vyote tunaviangalia hapa, na kama utakuwa ni mtu mmoja kati ya watu ambao wana hizo issues au nini, tunaweza tukasaidiana kupitia hizi fursa. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, naitwa Dennis Magessa. Yes, niko YouTube kwa jina la Dennis Magessa, niko Facebook kwa jina la Dennis Magessa, niko TikTok kwa jina la Safiri na Dennis au Dennis Magessa. Niko Instagram kwa jina la Dennis Magessa au Safiri na Dennis Magessa. Pote unaweza ukanipata. Yes, na ukaangalia most of video zangu ambazo nafundisha vitu vingi tu, ziko video nyingi sana jinsi ya kupata passport, kuangalia fursa za kazi na vitu vingine vingi ambavyo watu wanahitaji kujua. So leo niko kwa ajili ya issue moja tu, sitaki kupoteza muda sana. Kwa hiyo kama uko YouTube, tafadhali hakikisha una subscribe kupitia hii channel yangu ya YouTube. Usisahau kulike, comment chochote kama una swali nitakujibu. Lakini kama uko Instagram, hakikisha umenifollow, hakikisha una like pia hii post. Kama uko Facebook the same, hakikisha unanifollow, hakikisha una like hii. Lakini kama uko TikTok pia hakikisha unanifollow na una like pia. Kama una swali lolote utauliza, kwa sababu very soon nitaanza kuwa live na kuanza kufundisha, kujibu maswali ya watu, kwa sababu watu wanakuwa na maswali mengi, pengine wanashindwa kunifikia. So nitajaribu kutafuta siku za kuwa live ili niweze kujibu baadhi ya maswali ya watu. Okay, excuse me, leo niko na issue moja. Kuna swali ambalo naulizwa sana kuhusu Schengen visa. Yes, hii imekuwa na changamoto sana, watu wengi wanauliza, watu wengi wananicheki, wanataka Schengen visa. Yes, kwa hiyo niko kwa ajili ya kukuelewesha kila kitu kuhusu Schengen visa ili uelewe hata unapotaka Schengen visa basi ujue inahusiana na nini, kwa sababu nimekuja kugundua actually watu wengi hawajui, watu wengi hawaelewi Schengen visa ni nini. Kwa unakuta wengi wanapambana, nataka Schengen visa, nataka nini, lakini hawaelewi. Kwanza swali la kwanza ambalo watu wananiuliza sana, Schengen visa ni nini? Ni visa ya kusafiria? Yes, Schengen visa ni visa ambayo actually labda tuseme Schengen ni kibali, sawa, ni kibali ambacho kinatolewa kwenye nchi za Umoja wa Ulaya kwa ajili ya kusafiri kwenye nchi hizo kama matembezi na vitu vingine, na wanakupa kuanzia siku 90 mpaka siku 180. Sawa, kwa hiyo ni kibali ambacho kinakupa kuzunguka nchi ambazo ziko kwenye Umoja wa Ulaya. Sababu hilo ndo swali linaulizwa sana na hilo ndo swali ambalo naulizwa sana na watu. Sawa, kwa hiyo Schengen visa sio visa, lakini ni kibali ambacho unawekewa kwenye visa yako ya nchi ambayo destination, nchi ambayo wewe unataka kwenda. Kwa hiyo kama hiyo nchi iko katika moja ya nchi za Ulaya, then hiyo Schengen visa itakuruhusu kusafiri kwenye nchi zingine kwa muda wa siku 90 au siku 180. Nafikiri tutakuwa kidogo at least umenielewa. Kwa hiyo unapoenda kuomba visa, huendi kuomba visa ya Schengen. Unaomba visa ya specific nchi ambayo unataka kwenda. Then hiyo nchi kama iko kwenye Umoja wa Mataifa, wao ndo watakupatia hiyo Schengen visa. Sijui kama utakuwa umenielewa vizuri hapo. Yes, kwa hiyo wao wakikupatia visa yako, mfano unaenda Spain, basi kwenye ile visa watakugongea muhuri au we call stamp. Yes, kwa hiyo kama unaenda nchi maybe unaenda Spain, watakugongea hiyo stamp kwenye visa yako kuwa approved kama Schengen visa. Kwenye hiyo visa yako kama ni visa ya Italy, ni visa ya Spain, then kwenye hiyo hiyo passport yako, watakugongea hiyo stamp ya kuonyesha kwamba una Schengen visa. Sawa eh? Yes, kwa hiyo ni swali ambalo nimeulizwa sana na watu wengi kuhusiana na Schengen visa. Kwa hiyo Schengen visa sio kwamba unaenda kuomba visa ya Schengen. Huwezi kupata visa ya Schengen, lakini unapata visa ya Schengen kama utaomba visa kwenye moja ya nchi ambazo ziko kwenye Umoja wa Mataifa, mfano German, mfano Italy, umeelewa eh? Hizo nchi ambazo ziko around, mfano France, yes, Ufaransa. Kwa ukiomba hizo ndo unakuja unapewa hiyo Schengen visa. Nafikiri hapo tutakuwa tumeelewana kidogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya maswali ambayo nilikuwa naulizwa.
So ninajaribu kupita pita at least tuweze kujua tuweze tukajibu vipi na vipi actually. Swali lingine ambalo nimeulizwa, gharama ya Schengen visa. Mtu anauliza Schengen visa gharama yake ni kiasi gani? Sawa eh? Hili ni swali nimekuwa naulizwa mara kwa mara. Sasa Schengen visa inategemea kwa sababu nchi unaoenda wao ndo wanachaji visa yao kiasi gani. Mtoto chini ya miaka 6 halipii chochote. Nafikiri kidogo hapo utakuwa umenielewa vizuri. Yes. Na maswali mengine mtu anauliza like mtu anataka kujua nchi ambazo zipo kwenye Schengen visa. Hizi nchi ziko nyingi sana ndugu yangu. Nafikiri nitakuorodheshea tu chini hapo. Nitajaribu kukuwekea kwenye video hapo chini uzione, lakini najaribu kutajia nchi ambazo kidogo ni rahisi kupata visa. Kuna nchi kama Portugal, kuna nchi kama Iceland, kuna nchi kama Finland, kuna nchi kama Estonia, kuna nchi kama Lithuania, Slovakia, Latvia, Slovenia. Hizo nchi kidogo ni rahisi kupata visa. Luxembourg ni nchi ambazo rahisi kupata visa, lakini nchi ambazo ziko kwenye Umoja wa Mataifa ziko nyingi, Germany, France, Italy, Spain, yani ziko nyingi. Yes, kuna watu wananiuliza kuhusu UK. Mtu anasema je, nikipata hiyo naweza nikaenda UK kupitia hiyo Schengen visa? Hapana, UK haiko kwenye nchi ambazo ziko kwenye Umoja wa Ulaya. Ilikuwepo lakini ilishajitoa. Kwa hiyo ukipata Schengen visa hauwezi kuingia UK. Labda nikutajie tu ziko nchi kama tano hivi. Kuna Bulgaria, kuna Croatia, kuna Ireland, kuna Romania na United Kingdom. Hizo nchi haziko kwenye huo umoja. Kwa hiyo ukiwa na hiyo visa actually huwezi hiyo Schengen huwezi kupata hiyo nafasi ya kwenda kwenye hizo nchi. Kwa hiyo okay, sasa inakuwaje? Inakuwa hivi, wewe unaenda nchi ambayo unataka kwenda specific, kama ni Spain, maybe ni Italy au France. Hiyo nchi inakupa favor ya wewe kusafiri sasa kwenye nchi ambayo inakupa favor kusafiri kwenye hizo nchi zingine ambazo ziko kwenye huo umoja. Kwa hiyo ukiwa France unaweza ukaenda Spain, ukiwa Spain unaweza ukaenda German, lakini ndani ya siku 90 au ndani ya siku 180, depends, inategemea na umepewa visa ya muda gani kwenda kuspend kama ni kutembea. Kwa hiyo unaweza ukazunguka hizo nchi within huo muda, ukaenda Spain, ukaenda German, ukaenda wapi, kwa sababu visa yako inaruhusu. Hiyo ndo maana ya Schengen visa. Umeelewa eh? Kwa hiyo hizo Schengen visa ziko aina tofauti tofauti, nafikiri kama mbili tatu. Tuna hizo aina kama tatu za visa ambayo nimesema ya kwanza ni kuna transit visa ambayo yenyewe unapita, yani ni kwa ajili ya ndege. Mfano unaenda Poland unaweza ukapitia German, unaweza ukapitia wapi. Mfano unaenda nchi ambazo haziko kwenye Schengen visa, labda za Uarabuni, labda Turkey, na hizo nchi zingine Malaysia, wapi unahitaji kukatiza kupitia German au kupitia Spain wapi, kwa hiyo inabidi upewe hiyo visa kwa sababu ya transit. Inakuwa sio visa ya kwenda kukaa, ni transit visa, yani utaposhuka pale kubadilisha ndege na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna hiyo, tuna single entry visa ambayo hiyo inakuwa inakupa muda wa kwenda mara moja na kurudi, lakini tuna multiple entry visa. Nafikiri hizo watu wengine wanazifahamu, kama Canada pia zipo zinakuruhusu kuingia na kutoka, multiple entry, kuingia na kutoka, kuingia na kutoka ndani ya muda umepewa. Kama umepewa siku 120 unaweza ukaingia nchini ukarudi Tanzania, ukaenda tena ukarudi Tanzania, whatever the case unaweza ukafanya. Sawa eh? Kuna mtu ananiuliza passport gani ni kubwa duniani. Of course haya mambo ya diplomasia sana ya kwao, but what I understand ni kwamba passport kubwa ziko nyingi, nchi nyingi, lakini Germany ni among the watu ambao wana passport yenye uzito, ndio maana watu wengi wanapenda kwenda German. Kuna Singapore, Poland. Unaona watu wanagombania Poland, unaona German na Poland inakuwa ngumu kupata hata visa yao, kwa sababu ukija kupata uraia au passport ya kwao, maana yake una nafasi kubwa ya kusafiri nchi nyingi. Hizi zote zinazokupa shida Marekani, Canada ni rahisi kwa sababu hizi ni mataifa makubwa. Hiyo ndo kidogo in short, kwa ufupi kuhusu visa ya Schengen. Kwa hiyo wewe chagua nchi gani unaenda, hiyo nchi ndo itakupa wewe nafasi ya kupata visa. Na hiyo nchi na utaratibu zake, utaenda utajaza visa, utaitwa kama kuna interview, utalipa visa fees, utatakiwa kutoa document ambazo unatakiwa kwa ajili ya kusafiri. Mfano unaenda German, German watakwambia unaenda kufanya nini? Unaenda for tourism. Wataangalia bank statement, labda uwe na kiasi gani, labda mara nyingi wanafanya dola 40, wanafanya euro 45 kwa siku, kwamba uwe na euro 45 kwa siku ili kuspend. Kwa hiyo kama umeandika nitaenda kukaa German siku mbili, kwa hiyo unafanya 45 euro 45 mara mbili, euro 45 45, it's like kama 120,000 hivi.
Sasa 120,000 mara labda wiki 2, hiyo ni kuspendi, kupata sehemu ya kulala, kufanya nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta wanakuulizia hiyo bank statement na vitu vingine. So mpaka kufikia hapo nafikiri utakuwa umenielewa. Hakikisha una like hii video, mtu wangu wa nguvu. Hakikisha una comment kama hujaelewa, nitakujibu. Yes, nenda YouTube nifuatilie, Instagram nipo, Facebook nipo, TikTok nipo, pote hakikisha una nifollow, hakikisha unaweka like hapo. Kuna video nyingi YouTube unaweza ukaenda kucheki ambazo nimefundisha, lakini still bado tunaendelea kufundisha video nyingi. Nitakuja kwa ajili ya video ya scholarships. Yes, scholarships. Najua watu wengi wanataka kujua scholarships, kwa hiyo nitakuja kuangalia vizuri kujua scholarships za shule, watu wanapataje hasa Uingereza, kwa sababu tunaenda kwenye ATAM, zile scholarship za ATAM. Kwa hiyo watu wengi wanataka kujua namna gani ya kujaza hizo form scholarship, kuandika zile essay, kuwa competitive, zile essay ambazo zitakuwa unique and dynamic, ambazo zitakuwa strong essay za kufanya waweze kuchagua kupata scholarships. Kwa hiyo vitu vyote hivyo tutaangalia. So yes, kwa hiyo mpaka kufikia hapa nafikiri tuishie hapa kwa leo. Mimi naitwa Dennis Magessa, mpaka wakati mwingine, bye.